By the way, Shilole, hongera sana, umefungua Shishi Food Dodoma. Tumepata tawi lingine baada ya ile la Dar es Salaam. Tukupongeza sana kwa hatua hiyo.
Asanteni.
Kwa nini Dodoma?
Kwa sababu nimepeleka biashara yangu ya chakula.
Kitu gani ambacho kimekuvutia?
Nimechungulia fursa.
Mawaziri.
Sio mawaziri, hadi wafanyakazi kule kuna wafanyabiashara maofisi yako kibao sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unahisi tuta benefit sana kutoka Dodoma na biashara imekaaje?
Mbona unapunguza sauti? Biashara ipo na nimeangalia benefit yangu nikaona kwamba uhitaji wa Shishi Food Dodoma ni mkubwa sana. Kuna maofisi makubwa pale ya kiserikali, kuna watu wameenda kuwekeza wawekezaji, kuna wanafunzi wa vyuo wako pale wengi. Hizo ndo fursa ambazo nimeenda kuzichungulia. Ukiangalia mimi nikifanya biashara ya chakula lazima mtu ale. Na nikaona watu wengi napata comments, Shishi tunataka chakula chako na Dodoma na sisi kiwasili. Kwa hiyo nikaona it's okay, acha niwapelekee chakula na wana enjoy.
Okay. Dar es Salaam sasa.
Tuko vizuri.
Matunda mengi sana tumezalisha Dar es Salaam. Dar es Salaam, Shishi Food ya Dar imezaa ya Dodoma. Plan baada ya Dodoma?
Arusha.
Arusha. Hii ni lini?
Mwezi wa 12.
Okay. Wasanii mnaingia kwenye mambo ya kijamii sasa. Tumemwona Shetta anakuja na Sawa Initiative ambaye itahusiana na mambo ya haki za mtoto wa kike, mwanamke, mwanafunzi na kila kitu. Kwa kuwa umeipokeaje na mnaona wapi tasnia?
Ni nzuri, itasaidia watoto wa kike mara nyingi. Unajua haki za watoto wa kike nyingi zinabanwa banwa. Kwa hiyo tukiwa tuna club kama hizi zikiwa zinafunguliwa inasaidia kuweza kuwapa motivation ya watoto wa kike ambao ndio tunawategemea baadaye, unajua. Kwa hiyo mimi naona klabu hizi zinazofunguliwa ziwe nyingi. Mimi mwenyewe pia nafungua NGO yangu soon. Yeah.
Inahusu nini?
Mambo ya wanawake. Mimi niko na wanawake tu.
Shetta amesimulia hapa alivyo haswa amepitia, mama yake alikuwa anapigwa, anamuona mama yake ingawa rest in peace mama, kila kitu.
Kwa mfano mimi si ninao mimi hapa.
Yes, ndio nataka nije kwako sasa.
Kwa hiyo usijali, everything is fine.
Okay, sawa. Of course tumemwona nani Nikki ameshakuwa DC Shilole na nimeona
Nimefurahi sana sana. I'm so, yani sina cha kukwambia. Nimeona pale siku hata nilikuwa niko Dodoma jikoni, nikaangusha simu yangu kuona Nikki, nikasema mtume jamani rafiki yangu. Nikaja kuona tena Mchopa nikasema oh familia. Yaani nimefurahi tu kuona kama watu wangu ambao tuko nao wa karibu wanapata nafasi za serikalini. Nikasema hawa ndio watakaoenda kutuzungumzia vizuri.
Kabisa.
Yes.
Hii sasa tunaona wapi tasnia? Shetta amekuja na hiki kingine pia. Tunaunganisha na walioteuliwa na rais. Tasnia tunaona wapi na watu walikuwa wanaichukulia poa sana. Uona kitu gani kuhusiana na hiki?
Tasnia ipi?
Tasnia ya muziki kwa jumla.
Watu wanachukulia poa, mtu kama anaona anaichukulia poa ni yeye. Lakini ukweli ni kwamba tasnia ya muziki ukiheshimu, ukajiheshimu, inazaa matunda. Matunda ndo kama haya ambayo unayaona. Yes. Wewe ukitaka kukaa uchi, kaa uchi, utasubiri sinema zako za uchi. Ukitaka kufanya vitu vya msingi, basi watu wa serikali pia watakuona. Mtu sinema unajiheshimu, unajithamini, unajua wewe ni nani kwenye jamii, umenielewa? Kwa sababu hata ukisema unafanya vitu vina mwisho.
Yeah, for sure.
Yes.
Kabisa. Sasa wewe je?
Tumemaliza basi.
Sasa wewe tunagombea au tunasubiri tuteuliwe?
Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa chochote ni sawa tu.
Hata tukiteuliwa sawa.
Vyovyote sawa tu.
Ubunge?
Sawa. Vyovyote mimi, yani popote, yani mimi sina neno. Kwa nipo, yani mwenyewe najikubali kwenye kila chochote tu.
Mimi najua hilo.
Yani vitu siwezi kuforce kitu. Hata haiwezekani kwanza.
Okay.